Sasa wafanya biashara mjini Kitale almaarufu mwisho wa reli katika kaunti ya Trans Nzoia wanalalamikia visa vya wizi na uvamizi wa magenge ya wahuni wanaolenga biashara zao mjini huo na kuwakosesha usingizi. Sasa haya yanajiri huku wakazi wa mitaa ya mabanda mjini Kitale wakilalamikia ukosefu wa usalama, hali hii ikisababishwa pakubwa na ukosefu wa nguvu za umeme. Evans Jaola anaripoti kutoka Kitale Yefwe.
Hali ya wasiwasi imewakumba wanabiashara hao wanaohudumu katika soko mbalimbali mjini Kitale, ikiwemo soko la BP, Laini Moja, Bondeni pamoja na soko Mjinga, wakisema kuwa magenge hayo ya wahalifu yanawahangaisha na kuwaibia bidhaa wakiwa wamejihami kwa silaha butu na kuhatarisha maisha ya wakazi.
Usalama umeweza kusorota hapa Trans Nzoia County. Tunaibiwa vitu zetu usiku kwa mchana, na kuna majambazi ambao wanatembea hapa usiku wakikuja kutunyang'anya vitu bila sisi kusaidika popote pale.
Tumekuwa na changamoto hata CBD na Kamkunji markets peke yake, kwa soko zetu zenye ziko bondeni, hata ukienda furniture na zile zingine soko Mjinga and all those markets, tumekuwa na rampant robbery wakati wa usiku,
Goons wanatukuta mchana mchana ama labda tukienda usiku, wanakuja na kata mizigo yetu, wanavunja mizigo yetu, wafanyabiashara wana kaunta hasara.
Muungano wa wafanyabiashara mjini Kitale sasa umeanzisha mchakato wa kukabili hali hii, wakilenga kushirikiana na asasi za usalama kuzima machafuko yanayosababishwa na magenge hayo hatari.
kwa sababu wanakuja usiku wamejihami na visu na mapanga na shoka, na wana confront hata wale maaskari ambao wameajiriwa na wafanyabiashara kulinda mali yao usiku.
Yes.
So tume identify ni mambo ya street kids. Tena kuna wale wenye wanafanya illegal businesses around hapo, wako na structures zenye hazifai, that is their hideout.
Haya yanajiri huku wakazi wanaoishi katika mitaa ya mabanda mjini Kitale, ikiwemo mtaa wa mabanda wa Kipsongo, wakilalamikia ukosefu wa usalama, hali hii ikisababishwa pakubwa na ukosefu wa nguvu za umeme.
Tumeumia na masuala ya stima. Kila siku tunaongea amsikii, tunaongea na mnatumia njia ya kupita. Tunataka kuwapea makataa ya saa 12. Kama hii masuala ya stima haitazingatiwa, hapa haitakuwa barabara.
Kweli.
Barabara haitakuwa kwa sababu kuna insecurity hapa. Hamwezi kuwa mnapita hapa mnatuacha na insecurity. Kenya Power wamezembea kazini.
Sisi tunataka kuangalia management ya Kenya Power and the relationship with Kipsongo. Are they concerned with the affairs of Kipsongo or they are not? Sababu if you continue sitting being, if you continue being in darkness, that means kumbe corruption tunaisomeanga gazeti, lakini corruption imefika penye si tuko.
Ni mchakato unaolenga kuimarisha usalama hapa mjini Kitale na kuwapa nafasi bora wafanyabiashara kufanya biashara zao. Evans Jaola, runinga ya NTV, Mashinani, kaunti ya Trans Nzoia.